Naitwa Kefa Karago Plasi, niko msemaji wa baraza la vijana la mji wa Uvira, Conseil Urbain de la Jeunesse. Mara mingi tunaona habari za chuki zinazagazagaa mtandaoni na kuna zingine zinaanza kwenye maredio. Kuna mtu ambaye anapiga simu kule vipindi vya asubuhi anaongea vitu vyenye ni ya uongo, na ile mambo ya uongo anaiongea sababu labda ya kudanganya watu na ya kuleta chuki mu watu. Na zile habari zinakuja tena mu maréseaux sociaux, mu magroupe WhatsApp, mu mapage ya Facebook, unakuta watu wanafanya commentaire ya mingi na intention zabo mara mingi zinakuwa za kunuire, labda juu ya kuprotéger mtu fulani na kuonesha kwamba mwingine njo mwenye anaweza, njo mzuri, na wanaonesha wengine njo wabaya, na ile mambo inakuwa inaleta chuki na inaongeza mzozo mu muji wetu wa Uvira. Na sisi kama vijana ni jambo ambalo hatuwezi tukaencourager liendelee katika mji wetu, kwa kuona kwamba hiyo jambo ya madiscours de haine inakuwa inaleta division, ina divise batu mu société, surtout ma communauté, ma structure mbalimbali, unakuta watu wanakuwa divisés juu ya ile ma message. Sisi kama baraza kuu la vijana tunakuwa tunamener ma séance ya sensibilisation mu quartier. Par récemment unakuta président wa jeunesse na ba membre ya bureau walikuwa wanazunguruka mu maquartier fulani fulani ya mji wetu wa Uvira cadre ya kusensibiliser jeunesse, kubaonesha umuhimu wa kupartager message ya amani, na tunaonesha namna gani unaweza ukaidentifier ile message ya discours ya haine na gisi wanaweza wakaformuler tena message yenyewe na encourager population na encourager watu kupiganisha ile ujumbe wa chuki. Ndio tunakuwa pia na ma émission kwa radio, na kule ma émission kwa radio yetu tunakuwa tunazungumza pia mavipindi fulani fulani ya kusensibiliser ba jeune bachane na kupartager ile ma message ya ma réseaux sociaux. Pia ndani ya ma réseaux sociaux kunakuwa timu ya ba jeune inakuwa ma groupe inakuwa ina décourager bale batu wenye wanakuwa bana partager ile ma message. Parfois unakuta ujumbe ya chuki inakuwa mule mu réseaux sociaux, unakuwa mwingine mtu mwatarépondre anasema kama anapiganisha baache ku divulguer wala kupartager ma message.